Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa ujambazi wa mzee wa kanisa ulivyoua watu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Katika mkasa wetu huu wa leo, mzee wa kanisa Mzee Malimbichi, ambaye ni mwenye kuheshimika katika kanisa moja kubwa hapa mjini, anasimulia kisa cha utajiri wake na kuwa mzee wa kanisa, huku akiweka wazi kuwa kwa sasa alishauza vyote, pesa akawapa maskini kama maandiko yanavyoelekeza ili aweze kumfikia Mungu. Mzee Malimbichi ambaye kwa sasa anaishi Kawe, wilaya Kinondoni, Dar es Salaam, anasema: zamani niliwahi kuwasikia watu wakisema, ogopa sana mtu anayejifanya anamjua sana Mungu. Ogopa sana mtu anayejifanya ni mshika sala. Kila wakati anasalisali sana huku akijionyesha kwa watu kwamba yeye anasali kuliko wengine. Mzee Malimbichi anasema mara nyingi baadhi ya watu wenye tabia hii huwa wanajificha katika mgongo wa kumcha Mungu ili maovu yao yasijulikane katika jamii. Anasema haya ndiyo ninayotaka kuyasimulia katika kisa changu hiki, ambacho nataka jamii ijifunze ili kuukwepa mkono wa Mungu wenye hasira kali. Mzee Malimbichi anasema, mimi Mzee Malimbichi nilikuwa naishi na mke wangu, lakini hatukubahatika kupata watoto. Hata hivyo, mbali na mambo hayo ya kifamilia, pia niliweza kumiliki biashara kadhaa kubwa hapa Dar es Salaam. Biashara hizi zilinipatia utajiri mkubwa, lakini naweza kusema kuwa ulikuwa ni utajiri haramu. Nilikuwa na kiasi kikubwa cha pesa kwenye benki tatu za Dar es Salaam, pesa ambazo ningeweza kutumia kwa muda mrefu bila kuingiza chochote kingine. Lakini pia nilikuwa na magari mbalimbali, yakiwemo mawili ya kutembelea mimi tu. Gari moja alikuwa akitembelea mke wangu. Moja lilikuwa likitumika kuwapeleka wafanyakazi kazini, yaani lilikodiwa kwa shughuli hiyo tu. Unaweza kujiuliza ni kwa nini nilikuwa nikitumia magari mawili mimi peke yangu. Ukweli ni kwamba gari moja nilitumia wakati kulipokuwa na mvua nyingi. Si mnajua barabara huwa zinakuwa mbaya kupitika. Gari lingine nililitumia kipindi cha jua kali. Kusema ukweli, naweza kusema maisha kwangu yalikuwa bora sana. Yalikuwa mazuri mno mno. Watu wote kwenye mtaa niliokuwa naishi walijua mimi ni tajiri kwa sababu ya kuweza kumiliki nyumba nzuri na ya kisasa huku nikiwa na mali mbalimbali. Watu walizoea kuniita tajiri kwa vile nilikuwa namiliki mali. Hakuna mtoto mdogo mtaani ambaye ungemuuliza nyumbani kwa tajiri akasema hapajui. Kwa hiyo maisha yangu mimi Mzee Malimbichi na familia yangu naweza kusema yalikuwa bora sana sana, tena bora mno. Nataka kuyaongea haya leo nikiamini kuwa wapo baadhi ya Watanzania wenzangu, hata kama sio wote watakaoweza kujifunza kupitia simulizi yangu hii ambayo imenifikisha katika hatua ya kufilisika na kushinda na njaa, huku mke wangu akinikimbia na hata sijui alipo. Basi bwana, ilikuwa miaka kadhaa nyuma. Nilikuwa naishi maeneo fulani ya wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam. Huko ndiko nilikokuwa nikijitafuta ili niwe tajiri mkubwa. Utajiri ambao baadaye niliupata, lakini kwa kuua, kuiba, kudhulumu na hata kumwaga damu za binadamu wenzangu wasiokuwa na hatia yoyote mbele za wanadamu wengine. Awali ya yote mimi nilianza kuusaka utajiri kwa kufanya biashara ya kuuza mbao pori, maeneo fulani maarufu kwa biashara hiyo hapa Dar es Salaam. Hata hivyo, wakati huo uchumi wangu bado ulionyesha kugoma kupanda ili kufikia pale ambapo wengine walifika na kuanza kupita. Hata nilipojitahidi sana sikuwa na mabadiliko ya maisha yangu.
Kwanza niwaelezee kuhusu hili jina la Malimbichi. Wazazi wangu hawakunipa jina hili la Malimbichi, wala sio jina la ukoo wangu. Kwanza sisi watu wa kaskazini hakuna jina hilo. Jina hili nilipewa na watu niliokuwa na wauzia mbao. Ilikuwa nikifika kwenye mabanda yao na mzigo wa mbao ili kunidhulumu au kunishinikiza kushusha bei. Waliniambia, we unatuletea mali lakini mbichi. Yaani mbao zangu ni mbichi, hivyo ilibidi nishushe bei bila kupenda. Nitake nistake kwa sababu ni mali mbichi. Mfanya biashara mmoja tajiri ndiye aliyenianzishia jina hilo. Kwa hiyo ikawa kila nilipokuja na mbao, tajiri yoyote aliyetaka tufanye biashara nilimwambia usijiniambie mali yangu ni mbichi. Kwa hiyo ikawa kila nilipokuja na mbao, tajiri yoyote aliyetaka tufanye biashara nilimwambia usijeniambia mali yangu ni mbichi. Ndiyo ikawa nikitokea tu wanasema, ha, mzee mali mbichi kaja. Zile mbao mimi nilikuwa nazitoa katika mkoa mmoja kusini mwa nchi yetu kwa kupata vibali halali kutoka kwa mamlaka ya huduma za misitu Tanzania. Lakini wanunuzi walikuwa wakiniangusha kwa kunilalia bei. Wafanya biashara wengi niliokuwa nawauzia hapa Dar es Salaam. Halafu wao wanawauzia watumiaji wa kila siku ambao wengi ni mafundi. Niliwaona wanaendelea kuliko mimi ambaye nilikuwa nafuata mzigo porini, au niseme msituni ambako kulikuwa na hatari mbalimbali. Kwenye lile pori lenye miti hadi leo hii kuna wanyama wakali kama tembo na wengine. Halafu kuna nyoka wenye sumu kali sana kama vile Black Mamba, ambao wengi wanawajua kwa jina la koboko. Mara kadhaa nilinusurika kugongwa na nyoka huyu. Mungu tu akawa anaingilia kati kuniokoa hapa na pale. Tabia za huyu nyoka koboko, ana akili sana, lakini pia ana roho mbaya balaa. Mfano, akijua kuna mtu anakuja, yeye anasimamia mkia katikati ya barabara unayopita. Halafu porini hata iwe usiku mwingi. Ukishtuka kumwona tayari mshakabiliana uso kwa uso na sehemu za mashavu yake zimevimba. Hapo ndipo atawagonga hata mkiwa 10. Kwa sababu ndiye nyoka ambaye akikuuma haachi meno kama wengine. Kwa hiyo meno anayomgongea mwenzako ndiyo atakayekugongea wewe na wengine pia. Kwa kawaida sumu ya nyoka koboko ndani ya mwili wa binadamu inachukua dakika 15 tu. Unakata roho kama hujafika hospitali. Siku hiyo nilionusurika nilipanda pikipiki kwenda porini. Tulifika mahali kuna mashimo mashimo hivi, na yeye kumbe alikuwa pale. Na alishasimama na mkia. Dereva alipomwona alimkwepa, tukaingia kichakani na kuanguka. Bahati na yeye akakimbia, tungemvaa angetugonga wote. Kuhusu tembo wako wengi sana kwa sababu ni maeneo ya hifadhi ya pori la hifadhi ya Selous. Wenyeji walituambia tukikutana nao tuvue mashati na kuyaacha chini. Kwa sababu tembo wakati akikukimbiza akiona shati chini anaachana na wewe, anashughulika na shati. Hiyo inakupa wewe nafasi ya kufika mbali kwenye kumkimbia na utakuwa umejiokoa pia. Tembo wanawaua sana binadamu kwa sababu ya harufu. Tembo hawaipendi kabisa harufu ya binadamu, anaichukia kupita maelezo. Hatari zote hizo nilizipata kwenye lile pori ambalo mimi nilikuwa nafuata mbao. Halafu ukija Dar matajiri wanakwambia mali mbichi ili wapunguzie bei, hata kama kwako itakuwa haikulipi, hiyo sio shida yao. Mara nyingi nilipokuwa nawasimulia wafanyabiashara wa Dar hatari za kule porini, walionesha mambo hayo wao hayawahusu. Mara moja moja nilimsimulia mke wangu kuhusu hatari za kule porini. Alinishauri nibadili biashara kwa sababu bado familia ilikuwa inanitegemea. Siku moja mzee mmoja ambaye naye ni miongoni mwa wafanyabiashara wa mbao aliniambia, Ndugu yangu, na kuona unavyopambana. Mimi kauli yangu ni moja tu. Nasema jitahidi, kuna siku utafanikiwa tu. Kauli hiyo iliniumiza sana moyo, kwa sababu aliniambia baada ya kunilalia bei ya mbao zangu. Mzigo niliotarajia kupata shilingi 3,500,000, alinipa shilingi 2,900,000 tu. Yaani 600,000 nzima alizikata kwa visingizio mbalimbali vya mbao zangu. Ndiyo maana sisi wa Kristo Yesu alituambia, ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Alimaanisha kupata mali kwa njia ya dhuluma. Basi nilijikuta nadondosha machozi ya waziwazi. Siku yangu ya siku hiyo iliharibika kabisa kutokana na mambo hayo. Siku ya pili yake sikutoka nyumbani kwa sababu nilikuwa kama naumwa. Mke wangu alitumia muda mwingi kunifariji na kunishauri nibadili aina ya biashara. Alisema ikiwezekana nianze biashara ya kusafirisha mazao kutoka mikoani kuleta Dar. Lakini wazo hilo mimi sikuliafiki hata kidogo. Maana porini kuna hatari za nyoka na wanyama mbalimbali. Ukileta mzigo mjini unakutana na wadhulumaji, sasa biashara gani hiyo? Alisema mke wangu. Basi nilikuwa nyumbani kwa wiki moja bila kwenda kwenye biashara ya mbao. Pesa nilizouzia mzigo wa mwisho nilikuwa nazo, lakini sikutaka kutanguliza kutuma porini kama ilivyo kawaida. Mimi ni muumini na mshiriki mzuri wa ibada. Kila Jumapili sikosi kwenda kanisani. Na wengi hata mtumishi wa Mungu alijua nafanya biashara, hivyo waliamini nina pesa. Kweli nilikuwa nazo, lakini sio kwa kiwango cha fikra zangu. Hata kwenye michango mbalimbali ya kanisani nilikuwa natoa sana. Jumapili iliyofuata baada ya ibada, mtumishi wa Mungu alitangaza kuwa amenipa mimi jukumu jipya. Nitasimamia kitengo cha ulinzi cha usalama wa kanisa. Alisema miongoni mwa jukumu hilo ni kuhakikisha muda wote kwa wiki kanisa linakuwa na ulinzi na usalama wa kutosha. Na hii ilikuja baada ya siku tatu nyuma wezi waliingia mazingira ya kanisani na kuiba jenereta tegemeo la kanisa na moto ya kupandishia maji juu kwenye tenki kubwa la lita 5,000. Nilisimama na kuliambia kanisa kwamba nimekubaliana na jukumu hilo na nitatafuta kampuni moja ya ulinzi. Mtu mmoja anaweza kujiuliza inakuwaje kanisani kulindwe na ulinzi wakati Mungu ndiye mlinzi mkuu. Ni kweli, lakini tupo duniani, kwa hiyo ya Mungu tunampa Mungu na ya Kaisari tunamwachia Kaisari. Kampuni ya ulinzi niliyoipata ilikuwa na walinzi wanaotumia silaha za moto, yani bunduki. Baada ya siku tatu walinzi walianza kazi chini ya uangalizi wangu kama mkuu wa kitengo. Nilikuwa nawafuatilia endapo wanalinda kweli au wana mambo yao. Zipo baadhi ya kampuni ambazo walinzi hawakeshi kwenye malindo yao. Wanakwenda kulala au kufanya mambo yao mahali fulani. Halafu alfajiri wanarudi wakijifanya wamekesha. Siku moja ilikuwa sikukuu ya Sabasaba nakumbuka, saa 5 usiku. Nilikwenda kanisani ambapo pia kuna makazi ya mtumishi wa Mungu. Nilikuta hakuna mlinzi ambaye alitakiwa kuwepo lindo muda huo kwa mujibu wa mkataba wetu. Nilipompigia simu akapokea. Akaniambia kuna mahali alikwenda lakini yuko njiani anarudi. Alikuwa akihema kwa kasi. Nikajua anakuja anatembea kwa haraka ndiyo maana anahema sana. Alipofika tuligombana sana na nikamwambia ikitokea siku mali yoyote ya kanisa imeibwa, mali yoyote hata kipande cha bati nitamfunga jela. Aliomba msamaha sana huku akitaka nisiseme ofisini kwao. Basi niliondoka kupitia madukani kwanza. Mke wangu aliniagiza kitu, lakini pesa ilikuwepo kwenye simu. Hivyo ilibidi nitafute mahali penye kibanda cha kutoa pesa.
Kama nilivyosema awali, ilikuwa usiku wa saa 5, kwa hiyo vibanda vya pesa vingi vilikwisha fungwa. Lakini kwa bahati nilikuta duka moja linakaribia kufungwa. Maana hata milango ilianza kurudishiwa. Niliingia ndani nikakuta kuna mteja mmoja anatoa pesa. Nilifuatilia nikagundua natoa shilingi milioni 1, halafu pembeni alikaa bosi wa ofisi. Alikuwa ameshika pesa kama shilingi milioni kadhaa. Kama milioni 15, tena alizishika kizembezembe, akazitia kwenye begi la mgongoni. Nilijaribu kuangalia ulinzi wa mahali pale, nikagundua ni sifuri kabisa, ndiyo ni sifuri. Kwa sababu ni sehemu yenye maduka mengine, lakini mlinzi wao ni mmoja tu kutoka jamii ya wafugaji, tena ana fimbo na sime. Hivi mahali penye mamilioni ya pesa inawezekanaje kuwa na mlinzi mmoja wa jamii ya wafugaji akiwa na fimbo na sime tu? Nilijiuliza mwenyewe. Basi niliondoka zangu baada ya kutoa pesa, huku nikiziona pesa za bure pale. Akili nyingine iliniambia kuna uwezekano mkubwa yule bosi ana bastola. Ndiyo maana alishika pesa kizembezembe vile. Basi usiku wa siku hiyo sikupata usingizi sawasawa. Muda mwingi nilikuwa macho nikiwaza namna ya kubadilisha maisha yangu na familia yangu. Mara nyingi mke wangu alipoamka kwenda maliwato alinikuta niko macho. Maswali yake muda mwingi yalikuwa hivi, unawaza nini? Hata kabla sijamjibu aliniambia, kama hutaki kubadilisha biashara basi endelea nayo ile ile. Mimi sikuwa nawaza kubadilisha biashara, bali ni kwa namna gani nitaweza kupata pesa nyingi za kuniinua kiuchumi. Na mimi niishi kama matajiri wengine ninawajua na nisowajua pia. Basi asubuhi kulipokucha nilikwenda kwenye eneo langu la biashara za mbao. Lakini sikuwa na mzigo siku hiyo, nilikwenda kutembea tu. Nikakutana na taarifa mbili mbaya sana. Moja, niliambiwa kijana mmoja wa yule mfanyabiashara alinipachika jina la Malimbichi alivamiwa na majambazi akipeleka pesa benki. Wakampiga risasi mbili miguu yote na kumpora shilingi milioni 20, wakaingia nazo mitini. Sasa miongoni mwa mazungumzo ya pale ni jinsi gani muda ule wale majambazi wanatanua na milioni 20 zao za bila jasho. Walikuwa wawili. Kwa hiyo kama kugawana waligawana milioni 10 10. Moyo uliniuma sana. Sio kwa yule aliyeporwa milioni 20, bali wale waliozipora. Kwamba walizipata pesa za bure kabisa. Pesa za bila kutoa jasho. Tena nilisikia kijana mwenyewe aliyeporwa pesa yuko hospitali amelazwa akiuguza majeraha. Ni majeraha tu ya miguuni, hata watu wengine walisema huenda lilikuwa ni dili. Moyo wangu uliniambia kwamba labda iwe ni dili ndio maana walimpiga risasi za miguuni. Lakini mimi ningekuwa ndiyo jambazi ningeondoa ushahidi kabisa. Wako watu wananielewa maana ya kuondoa ushahidi. Taarifa ya pili niliambiwa jamaa moja ambaye na yeye kama mimi tu anachukua mbao porini msituni kuzileta mjini. Sasa aligongwa na nyoka amefariki dunia. Siku hiyo niliambiwa tukio hilo lilitokea jana yake na ndugu zake wamefuata mwili wa marehemu. Niliuliza nani kati yao wamekwenda sambamba na ndugu kuchukua mwili wa marehemu, wakasema hakuna. Jambo hilo lilinikera sana tena sana. Nikawaza utu gani umetumika. Mtu wanayemjua wameshindwa kwenda kumhudumia. Halafu tukiwapelekea mzigo wanasema mali mbichi ili tushushe bei watulalie. Basi nilitoka nikaenda kwenye baa moja nikaagiza pombe. Nilianza kunywa bia kuanzia saa 5 asubuhi hadi giza linaingia, nilikuwa bado nakunywa tu. Nililewa chakali sana. Saa 4 usiku ilinikuta bado niko baa nalewa tu. Huku natukana matusi mazito kuhusu maisha ya kudhulumiana. Saa 4:30 usiku niliondoka kwenda nyumbani.
Lakini mawazo yaliniambia nipitie kanisani kumwangalia mlinzi kama alirudia tabia ya jana. Nilimkuta. Tukasalimiana kwa tabu maana nilikuwa ndi kabisa. Tendo moja ambalo nililifanya pale na kubadilisha maisha yangu ambayo baadaye nikaja kujutia. Nilikumbuka kile kibanda cha pesa cha jana yake usiku ambacho nilimkuta bosi anaingiza mamilioni ya pesa kwenye begi. Nilimwambia yule mlinzi aniazime bunduki yake mara moja. Aligoma akisema nikiifanyia uhalifu yeye ndio ataingia kwenye matatizo. Nikamnyang'anya kwa nguvu nikaondoka nayo. Najua niliongozwa na pombe. Basi nilikwenda hadi kwenye kile kibanda cha pesa. Ukimya ulitawala nje, hakukuwa na mtu. Lakini mlango wa kibanda ulirudishiwa kidogo. Niliingia ndani ya kibanda kwa fujo. Ndani mlikuwa na watu wawili, akiwemo yule bosi wa jana usiku. Nilisema kwa sauti ya juu huku nikibamiza mlango mkubwa. Niliufunga kwa ndani. Lala chini wote haraka sana, pumbavu nyinyi. Nilikuwa nimeshika bunduki ya yule mlinzi huku mtutu ukiangalia mara juu, mara pembeni, mara chini. Kifupi nilikuwa na yumba yumba. Sikuwa na uoga wowote. Wote wawili walilala chini kabisa sakafuni. Juu ya meza ya yule bosi palikuwa na pesa za noti noti, nikazitoa zote. Nikazitia ndani ya begi. Nikatoka nikiwaambia narudi, hakuna mtu kusimama. Nilibeba begi huku mlinzi akiniangalia ninavyotokomea mtaani usiku. Bunduki niliilaza sambamba na mguu mmoja. Hivyo mtu asingeweza kugundua haraka kwamba nilishika bunduki. Nilipofika jirani kabisa na kanisa, nilificha begi katikati ya miti ya michongoma. Nikatokea na bunduki tu na kumkabidhi mlinzi bunduki yake. Alikuwa akitetemeka sana. Alikuwa akiwaza kumpigia simu mkubwa wake kumwambia mimi nimempora silaha yake. Nilimwambia kuna mahali kuna mbwa anafunguliwa usiku, kwa hivyo anasumbua wapita njia usiku. Hivyo nilikwenda kumuua. Sikutaka anielewe au asinielewe, niliondoka zangu. Nilipitia begi lenye pesa nikaenda nalo hadi nyumbani. Kwa kawaida nikiwa sijarudi nyumbani geti dogo huwa halifungwi. Kwa hiyo huwa nafungua na kuingia ndani. Niliingia hadi kwenye chumba cha wageni nikalibwaga begi na kwenda kulala. Siku hiyo nililala bila kuoga. Ukweli nililewa sana siku hiyo. Saa 1 asubuhi ndio nilishtuka usingizini nikiwa sikumbuki chochote kuhusu jana yake. Hata sikukumbuka kama nilifanya tukio kwenye duka la kutoa pesa. Nilichokumbuka cha mara ya mwisho ni kuwepo baa na kunywa pombe. Hata nilirudi vipi nyumbani sikuwa nakumbuka. Nilijaribu kumdodosa mke wangu ili anieleze kama nilifikaje nyumbani. Akasema yeye aliniona napanda kitandani tu. Sasa basi bosi wa kampuni ya ulinzi alinipigia simu. Lakini kabla sijapokea nikakumbuka tukio la jana yake usiku. Kwamba nikiwa nimelewa nilikwenda kanisani nikamnyang'anya bunduki mlinzi. Nikaenda kupora pesa kwenye duka la pesa. Nikarudisha bunduki na kubeba begi hadi nyumbani kwenye chumba cha wageni. Nilipokea simu hiyo haraka.
Mzee wangu, kijana wangu anayelinda kanisani kwako anasema juzi alitoka kwenda kununua chakula mara moja. Ulipokwenda hukumkuta ukawa mkali kidogo. Samahani, mimi namwombea msamaha mkuu.
Nilihema kwa nguvu kwa sababu nilijua alitaka kuniambia habari za malalamiko kuhusu kumpora silaha mlinzi wake. Nilimwambia yaliisha mkuu, akasema anashukuru sana. Nilikata simu haraka sana. Nikaenda kwenye kile chumba cha wageni nilikuweka begi lenye pesa. Kabla sijazihesabu nilimwangalia mke wangu aliko, sikumuona. Asubuhi huwa nafuata maziwa ya ng'ombe mahali. Basi nilirudi na kuzihesabu haraka haraka kwa mafungu ya milioni moja moja. Nilipata shilingi milioni 19. Pesa hiyo niliificha mahali, begi nililificha store.
Sikutaka mke wangu ajue chochote kuhusu pesa niliyoipata. Nakiri wazi kwamba kuanzia siku hiyo ndipo nilipoanza kuwa tajiri. Nilinunua gari pick-up ya kubeba mizigo nikawa naendesha mwenyewe. Hakuna alichoelewa mke wangu. Alijua nilipata pesa kwa mipango yangu ya kawaida na halali. Sikuwahi kutokea tena kule kwenye duka niliyopora pesa. Kwanza nilinunua kofia ya chepeo ambazo sisi wa kule kaskazini tunazipenda sana. Lengo langu lilikuwa kuficha uso. Niliamini unaweza kumpora mtu pesa Morogoro mkaja kukutana Mbeya, na anaweza kukutambua pia. Basi baada ya wiki moja nilikwenda kupeleka mzigo kwenye godown moja hivi. Nikakuta muhasibu anahesabu pesa nyingi sana. Nilitamani kumvamia na kumpora zile pesa zote. Hesabu za haraka haraka zilikuwa kama shilingi milioni 40 hivi. Roho iliniuma sana, lakini sikuwa na namna ya kufanya. Wakati naondoka nilimwona na yule muhasibu naye anapanda gari ili kuondoka. Ni muhasibu mwenye asili ya Asia. Alibeba begi mgongoni. Nikajua anazipeleka zile pesa benki. Watu wengi wanaka mchezo hako kwa kusafirisha pesa kwa njia rahisi tu, isiyo na makuu wala maswali, ili wasiporwe na majambazi. Kwa mfano, unaweza kwenda benki, ukakuta mtu amevaa kapochi tu, halafu chini kavaa ndala, yani humdhani. Kisha unamwona anatoa maburungutu mengi ya pesa. Sasa huo ndio mchezo wa kusafirisha pesa kwa njia rahisi isiyo na makuu, tena kwa njia ya usalama zaidi. Basi alipoondoka na mimi nilimfuata nyuma nyuma kwa mwendo wa kasi. Tukawa tunakwenda sambamba. Kwenye mataa akisimama na mimi nasimama nyuma yake. Nilimfuata nyuma nyuma hadi kwenye benki moja mahali alipopaki. Mimi nikapaki ng'ambo yake upande wa pili tu. Nikashuka haraka sana. Nikamkimbilia ili nimuwahi asijakashuka kabla sijafika. Lengo langu ni kumpora lile begi. Nilijua anachelewa kushuka kwa sababu anasoma mazingira ya kwanza hasa kiusalama. Nilijikuta nimesimama kwenye mlango wake kabla hajaufungua, alishtuka sana kuniona. Hapa mkono wa kulia nimeshika bastola. Naomba nipe hilo begi, la sivyo na kuua humu ndani ya gari lako. Nilimwambia huyo mtu. Wakati namwambia hayo, walinzi wawili wa benki hiyo walikuwa wakiniangalia tu. Miguu yangu ilianza kutetemeka na kuishiwa nguvu kwa hofu na wasiwasi mkubwa. Nilijua mambo mawili yatatokea. Moja, nilijua naweza kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Pili, nilijua naweza kupigwa risasi endapo yule muhasibu atapiga kelele. Basi yule mtu akaniambia, tafadhali, nakupa lakini usinipige risasi. Tafadhali sana, nakuomba usiniue. Nikamwambia, ukinipa begi sikupige risasi. Alinipa begi nikalipokea huku nikimwambia, lala chini kabisa kwenye kapeti, tena angalia chini. Akatii amri yangu. Akalala na kuangalia chini. Nilitoka nikitembea kwa kunyata hadi kwenye gari. Wakati nashuka sikulizima. Kwa hiyo niliingia na kuingiza gia tu, nikatoka kwa kasi. Nilikatisha mitaa kwa kufanya kama zigizaga, lengo langu niwapoteze kama watanifuatilia. Baadaye nilifanikiwa kuondoka kabisa eneo lile. Breki yangu ya kwanza ilikuwa kwenye gereji ambayo nilifanya sevisi gari mara moja. Basi niliacha gari nikisingizia lina tatizo la misi. Nilibeba begi na kuondoka gereji hadi barabarani. Nikapanda pikipiki hadi sokoni pia. Nilinunua mfuko wa sulfate, wengine wanaita safreti. Begi nililiingiza kwenye sulfate nikaondoka na pikipiki hadi nyumbani. Pesa zile nilipozihesabu zilikuwa shilingi milioni 52,700,000. Ndiyo zilikuwa hizo. Nilinunua Toyota Canter jipya kabisa la kubebea mizigo.
Nikampa dereva, mimi nikaendelea na ile pickup yangu. Nilinogewa na pesa za ujambazi sasa. Nilifanya juu chini nikapata sehemu ya kukodi bunduki na bastola. Kwa matumizi ya siku moja ni shilingi 300,000 tu. Na nilipojua nina kazi ya kuvamia na kupora mahali, nilikodi bunduki au bastola. Uhalifu huo ulinifanya nikabadilisha maisha yangu. Nilijenga nyumba kubwa Kawe na nikanunua gari la kutembelea pia. Pikapu nikampa dereva mwingine. Nikafungua na miradi mingine. Sasa heshima ilipanda zaidi. Kule kanisani Temeke awali nilikuwa mkuu wa kitengo cha ulinzi na usalama. Mara nikaja kuwa mzee wa kanisa. Hapa nataka kusema jambo moja. Baadhi ya makanisa watu ambao wanapewa uzee wa kanisa, wengi ni wale wenye uwezo wa kifedha, wenye uchumi mzuri. Sisemi ni makanisa yote, lakini yapo. Na hao wenye uchumi mkubwa hawachunguzwi vyanzo vyao vya pesa kama mimi ambavyo sikuchunguzwa. Na sio uzee wa kanisa tu, hata vyeo vingine pia. Waumini wanaopewa wanakuwa na sifa hiyo. Kama sio wenye nafasi ya pesa, basi wana nafasi au vyeo makazini mwao. Kazi ya ujambazi inahitaji mipango na akili ya ziada. Kabla ya kuvamia mahali na kupora, unafanya utafiti kwanza wa kujua mazingira yalivyo. Mara nyingi unatakiwa kujua muda wa kuweza kuingia kwenye tukio, kujua ulinzi upoje, kujua kiasi gani cha pesa unaweza kukipata, na nini hatari ambayo inaweza kukutokea kwa uzembe au bahati mbaya. Jambo lingine kubwa sana ambalo unatakiwa kujua ni muda wa kutumia kuvamia na kupora pesa. Kuna uporaji mwingine ukifanyika kwa dakika 5 unaweza kukamatwa, au pengine kuuawa kabisa na walinzi au wananchi wenye hasira kali. Hakuna jambazi ambaye anaweza kuvamia mahali bila kufanya utafiti. Lazima ajue usalama wake. Ajue wapi akifanya makosa mpango hautafanikiwa. Ajue katika mpango wake nani ni kikwazo kwake, na huyo kikwazo anaweza kuondolewaje katika kuwa kikwazo. Kama nilivyokwisha sema awali, nilishakuwa mzoefu sana. Nilishafanya matukio kibao. Nilishaua mara mbili watu ambao walikata kutoa pesa kwa hiari yao baada ya kuvamiwa. Siku moja nikiwa naendelea kuwa jambazi mbobezi katika ujambazi na ni mzee wa kanisa pia, nilipata wazo la kwenda kuvamia nyumba ya jirani yangu mmoja ambaye ni mfanyabiashara mkubwa tu. Anajiweza kiuchumi. Ana maisha ya kifahari. Nyumba yake ina geti kubwa na mlinzi binafsi wa kutumia kirungu. Huyu mfanyabiashara alikuwa na magari matatu. Ana maduka mawili makubwa na biashara nyingine. Ndiyo ni jirani yangu, lakini hatukuwa na mazoea, yani tulifahamiana tu. Nilitumia siku 3 kuchunguza muda na urudi nyumbani kwake. Nikagundua ni saa 4 hadi saa 5 usiku. Pia nikagundua akifika getini hapigi honi kufunguliwa geti, lakini mlinzi anafungua. Nilichunguza ni kwa nini. Nikagundua kuwa huwa mke wake anaona gari kupitia CCTV kamera. Halafu yeye anamwambia mlinzi afungue geti. Huenda ni nia ya kufanya hivyo ni kumwepusha ishara kwa waovu kusikia honi kila siku usiku. Hivyo na mimi nikajua kumbe mkewe ataniona nikifika getini. Hivyo nilitafuta soksi ndefu, kubwa, nyeusi kwa ajili ya kuivaa kichwani. Nikaitobwa matundu sehemu tatu, sehemu ya pua, midomo na masikio. Nikatumia siku 3 nyingine kufanya mazoezi ya nirieso nikiwa navaa ile soksi na kushika bastola. Nilishika kisu nikijifanya ni bastola sasa, maana nilikuwa sijakodi bastola. Isingekuwa rahisi kufanya hili zoezi nyumbani ambako mke wangu yupo. Kwa hiyo kwa siku 3 zote nilikuwa nakwenda kuchukua chumba kwenye nyumba ya kulala wageni, na kisha kufanya mazoezi yangu humo. Nilipomaliza niliondoka zangu.
Siku ya tukio ilifika, asubuhi nilikwenda kukodi bastola kwa matumizi ya usiku hadi asubuhi. Yaani kwa saa 24. Niseme kidogo hapa, kule kwenye kukodi silaha tulikuwa tunaandikishiana. Siku zote ilikuwa hivyo, iwe bunduki au iwe bastola. Lakini hatuandiki kwamba kinachokodishwa ni bastola au bunduki. Tunaandika ni amplifier. Ila hakuna shahidi. Ni jina la mkodishaji na mkodishwaji tu. Alikuwa naandika mimi fulani bini fulani, mkazi wa mahali fulani na mkodisha fulani bini fulani amplifier yangu kwa siku moja na kwa shilingi 300,000 tu. Kisha anaweka sahihi yake. Na mimi naandika mimi fulani bini fulani na kodi amplifier kwa siku moja kutoka kwa fulani bini fulani kwa shilingi 300,000 tu. Basi ilikuwa saa 3:45 nilikwenda hadi jirani na geti kubwa la nyumba ya yule jirani yangu. Pembeni palikuwa na maua mengi yaliyotengeneza umbo kama kichaka kidogo. Nilikaa chini kabisa nikiwa nimeweka ile soksi na bastola mfukoni. Pia nilikuwa na kipande cha nondo cha futi 1. Nilikuwa tayari kwa uvamizi yani. Mtaa wote ulikuwa kimya muda huo. Macho yangu yalikuwa hayatulii sehemu moja. Nilichojua ni kwamba katika uchunguzi wangu, mwanga wowote wa taa za gari utakuwa unatoka kwenye gari la jirani yangu akiwa narudi. Mpango wangu ulikuwa kwamba jirani yangu akishafika getini wakati akisubiria kufunguliwa, mimi naibuka hadi kwenye mlango wa dereva nikiwa nimeshavaa soksi kichwani na kupasua kioo kwa nondo, kisha nimfyatulie risasi ya kumaliza kabisa. Na nilisema kama mlinzi angewahi kufungua geti kabla mimi sijalifikia gari getini, nilipanga kumaliza yeye mlinzi na risasi moja tu, ili kuepusha milio ya risasi isiokuwa na sababu yoyote. Basi muda ulikwenda sana. Ilifika saa 5 kasorobo, jirani yangu alikuwa hajarudi bado. Hapa niseme jambo kidogo, sheria za kazi ya ujambazi ni kwamba unapokwenda kwenye tukio hutakiwi kuwa na kitu chochote mfukoni kinachoweza kuwa chanzo cha ushahidi wowote, labda pesa. Haitakiwi kuwa na kitambulisho chochote kile kinachoitwa kitambulisho. Haitakiwi kuwa na simu yoyote. Haitakiwi kuwa na karatasi yoyote yenye namba za simu ya mtu yeyote yule. Aidha, hutakiwi kuvaa nguo zenye rangi ya kuwaka sana. Wanasema zenye kukoza. Mfano za rangi ya njano, nyekundu sana, nyeupe sana au kijani ya mgomba. Nguo zinazofaa ni nyeusi au zenye rangi ya kupoa. Basi ghafla niliona kuna mwanga wa taa za gari zinakaribia. Plani yangu ilikuwa ile ile ya tangu mwanzo. Hakuna kilichobadilika. Na sikutakiwa kubadilisha plani yangu sehemu yoyote. Gari lilisimama getini kusubiri kufunguliwa. Na mimi nikaibuka. Bila kusitasita wala kupoteza muda nilinyanyua nondo yangu. Nikakipiga kwa nguvu kioo cha dirisha kikamwagika chote. Uso wangu wenye soksi ukakutana na uso wa jirani yangu. Nilitoa sauti nzito kumwambia nataka pesa, huku mkono wangu wa kulia ambao ulishika bastola nikiwa nimeuelekezea yeye. Nilipoona geti linafunguliwa niligeuka. Nilimpa mgongo mlinzi. Jirani alitoa pesa kwenye drawer zikiwa ndani ya bahasha kubwa ya kaki. Kisha akanipa. Nilimpoka kisha nikainama chini na kuondoka kwa kukimbia. Nilikwenda kuingia ndani kwangu nikiwa nimeshavua soksi na bastola ikiwa mfukoni. Bahasha niliishika mkononi. Mke wangu alishalala, nilikaa sebleni kuzihesabu pesa. Zilikuwa shilingi milioni 7 tu. Nakumbuka kesho yake ilikuwa Jumapili, hivyo kwanza nilirudisha bastola, yani amplifier ya watu. Kisha nikaenda kanisani. Mke wangu alitangulia misa ya kwanza. Wakati wa matangazo, ibada ikienda kutamatika, mtumishi wa Mungu alisema, Watu wenye sadaka ya shukrani wapite mbele ili watoe na waombe. Mimi nikawa miongoni mwa waliotoka. Katika milioni 7 nilizompora jirani yangu nilinyofoa shilingi 700,000 kama fungu langu la 10. Mwisho kabisa mtumishi wa Mungu alisema, inabidi kanisa lianzishe ibada za alfajiri na maombi ya kufunga kwa mnyororo. Haya maombi ya kufunga kwa mnyororo yanakuwa hivi: kuna wanaoanza mfano saa 3 usiku, ikifika saa 4 wanamaliza, wanaanza wengine, ikifika saa 5 wanamaliza, wanaanza wengine pia, mpaka saa 10 alfajiri mnamaliza. Sasa mimi niliingia sehemu zote kwenye maombi ya kufunga kwa mnyororo na kushiriki ibada za alfajiri. Kwa kumaliza ibada kabisa, mtumishi akatangaza hitaji la kanisa akasema, jamani, jenereta la kanisa limeharibika. Nadhani kwa sababu ya uchakavu, maana ni la kitambo. Sasa mimi naona hakuna sababu ya kulitengeneza, maana limeshatengenezwa mara nyingi. Kwa hiyo naona tuanzishe harambee tununue jipya. Nilinyosha mkono ili niongee. Mtumishi wa Mungu akaniruhusu, nilisimama nikauliza, kwani jenereta hili letu hapa kanisani ni shilingi ngapi likiwa jipya? Shilingi milioni 2.5, alisema mtumishi wa Mungu. Nikatoa sauti ya majigambo nikasema, mimi nitatoa milioni 2.5 zote, hakuna haja ya harambee. Kanisa zima lilijaa shangwe na vigeregere. Watu walinipigia makofi huku wakisema be blessed, jenereta limepatikana jipya. Nilianza kupata umaarufu kanisani. Nilionekana ni mzee wa kanisa mwenye uwezo na mtoaji. Maana kutoa ni moyo, sio utajiri. Kuhusu ibada sasa, kila asubuhi nilihakikisha sikosi ibada ya alfajiri. Kuanzia saa 12 hadi saa 1 asubuhi ndipo nilitoka kwenda kwenye mihangaiko yangu mingine, maana tayari nilishakuwa na miradi mingine huku nikiendelea kuwa jambazi. Siku nyingine nilinunua spika kubwa mbili za kanisani bila kuombwa, maana spika zilizokuwa zinatumika zilikuwa ndogo. Na baada ya kuzinunua nilizibeba kwenye gari langu nikampelekea mtumishi wa Mungu. Alifurahi sana. Tena alifurahi mno. Jumapili iliyofuata nakumbuka, baada ya ibada sasa kwenye matangazo, mtumishi wa Mungu alitangaza waziwazi, alisema, jamani, nimeuona mkono wa Bwana na mimi naona niwashirikishe mshirika mwenzetu ambaye ni mzee wa kanisa na mkuu wa kitengo cha ulinzi na usalama. Yaani mzee Malimbichi ametununulia spika za kanisa zile pale. Kanisa likalipuka kwa shangwe nyingine. Baadhi ya waumini walinifuata kunipa mkono wa hongera huku wakiniambia, Mungu akubariki sana. Pale ulipotoa aongeze mara 1000. Heshima yangu kanisani ilizidi kupanda na kupanda. Watu wakanizoea kwa jina la mzee wa kanisa Malimbichi. Wengine hata walikuwa hawajui asili ya jina lenyewe. Wakati wa ibada, mimi nilikuwa naomba hadi natoa machozi. Waumini wakaniona ni mtu wa rohoni sana. Kwa hiyo nikawa nachanganya mambo. Usiku natumia silaha kutafuta pesa. Mchana nakuwa kwenye kazi nyingine. Nilifungua gereji, ndio muda mwingi nilikuwa nashinda gereji kwangu. Hata daladala zangu 4 zilikuwa zinalala gereji. Huu mguu ninaotembea kwa kuchechemea, ilitokea siku moja nilikuwa nimekwenda mahali penye ghala la spare kupiga tukio. Nilipeleleza pale nikajua kuna pesa nyingi zinafungiwa kwenye draw kubwa mezani kwa mkurugenzi. Ilikuwa saa 8 usiku, halafu peke yangu. Bahati mbaya wakati napenya kuingia ndani ya geti ili niibukie kwenye ghala, mlinzi mmoja aliniona kanifuata. Nilipokimbia ndipo akanifyatulia risasi umbali wa mita 30. Ilinipata kwenye kifundo cha mguu wa kushoto. Nikiwa navuja damu chapachapa, niliingia mtaroni nikajiburuza umbali wa kama mita 200 huku damu kibao.
Zikiendelea kuchuruzika na milio ya risasi ilisikika. Ina maana mlinzi aliendelea kurusha risasi angani. Nilikwenda kupitia ndani ya karavati nikatokea upande wa pili. Tayari nilikuwa nimeumia sana, mguu ulianza kuvimba muda huo huo. Nilichokifanya, nilivua singrendi nikajifunga ili kuzuia damu. Nikakodi teksi hadi hospitali moja ya binafsi. Nilidanganya nimepata ajali ya pikipiki nikiwa nimepanda kama abiria. Na dereva alipoona mimi nimeumia amekimbia. Hata kwa mke wangu nilijitetea hivyo hivyo. Hapa naomba niongee jambo. Kama nilivyosema, nilikuwa na gari langu la kutembelea. Lakini kwenye matukio sikuwahi kwenda nalo hata siku moja. Kuwa na gari kwenye tukio ni miongoni mwa mambo ambayo pia hayatakiwi. Mimi nilikwenda kwa miguu na kama ningefanikiwa ningetoka kwa miguu. Sasa habari zilianza kusikika chini kwa chini kwamba mimi mzee wa kanisa, mzee Malimbichi, ni mzee wa kazi. Ukisikia mzee wa kazi maana yake mshika bunduki usiku au jambazi au mshika bomba. Mimi sijui nani alisambaza taarifa zangu hizi, kwani sikuwahi kushirikiana na mtu. Siku moja mtumishi wa Mungu alinipigia simu. Akaniita nifike ofisini kwake kanisani. Nilipofika akaniambia kuna habari zinavuma kwa haraka kwamba mimi ni jambazi wa kutumia silaha. Hebu niambie mzee wa kanisa, kwa nini idaiwe wewe ni jambazi? Mtumishi wa Mungu aliniuliza kwa staili kwamba hata yeye haamini. Yaani mtumishi, hata mimi sifahamu. Sijui nani ananichafua. Na nikimjua lazima nimpeleke mahakamani kwa kunichafua jina langu. Nilimjibu hivyo mtumishi wa Mungu. Akasema sawa, jitahidi. Kama ungekuwa sio mzee wa kanisa ningekutangaza kanisani na kukusimamisha ushirika wako. Basi kila nilipokaa na kuwaza nani ni chanzo cha taarifa zile, sikupata jibu. Nilipotumia akili sana niliona mtu ambaye angeweza kuwa nyuma ya taarifa zangu ni yule jamaa niliyekuwa na kodi silaha kwake. Lakini haikuniingia akilini kwamba angeweza kuhusika kwa sababu hakuwa anajua ninakoishi. Basi baada ya mtumishi wa Mungu habari zikafika kwenye ndoa yangu. Siku moja mke wangu akaniambia amepigiwa simu na mtu kuulizwa habari hizo. Akashangaa sana. Nilikanusha vikali sana. Lakini alisema aliyemwambia alisema namwamini sana. Basi mzozo kwa mke wangu ulipamba moto. Mke wangu alikazania kwamba ni kweli mimi ni jambazi. Kwa vile hata nilivyoanza kupata pesa hakuna chanzo maalumu au cha uhakika, na biashara ya mbao nilishaiacha muda mrefu. Siku moja walikuja watu nyumbani kuniulizia, sikuwepo. Mke wangu alinipigia simu kunijulisha. Alisema katika wale watu hakuna aliyemfahamu. Sikurudi nyumbani siku hiyo. Asubuhi ya saa 11 niliporudi sikumkuta mke wangu. Aliniachia barua ndefu sana yenye ushahidi kwamba mimi ndiye niliyemvamia jirani yangu nikampora kiasi cha shilingi milioni 7. Akaniambia kwa hiyo nimeamua mimi mwenyewe kuondoka nyumbani kwako kwa ajili ya usalama wangu. Haiwezekani uwe mzee wa kanisa halafu uwe watu. Halafu kuna mahali nimeona kofia imetobolewa kwenye macho, masikio na puani. Nilichoka kabisa. Niliishiwa nguvu kabisa. Kuanzia siku hiyo nikajua kumbe habari zilivujia kwa jirani yangu. Inavyoonekana kamera ya CCTV ilinichukua picha wakati wa tukio. Nilichofanya, nilihama kule Temeke na kuja kuishi huku Kawe kwenye nyumba niliyojenga. Na kuanzia hapo niliachana na ujambazi. Mali zangu karibu zote niliziuza, pesa nikazipeleka kwenye makazi ya watoto yatima. Nikabaki na gereji tu ambayo bado niko nayo hadi sasa. Na sijui mke wangu yuko wapi hadi sasa.
Kwani nyumbani kwao hakufika mwaka wa 4 umetimia. Jitihada zote za kumtafuta ziligonga mwamba. Kusema ukweli, huwa najutia sana yale maisha ya ujambazi. Kwanza yalinifanya nibadili hadi muonekano wangu. Sikuacha kuvaa kofia ya chepe. Pia nilifuga midevu na masharafa. Nilishasema nilishafanya matukio mengi sana. Kwa hiyo hata leo nikitembea na kuwa na wasiwasi, maana wahanga wengine nilikutana nao macho kwa macho, ana kwa ana. Ndiyo maana nilisema baadhi ya watu wanaojifanya wanasali sana huwa ni waovu wakubwa. Kuna nyakati mimi nilikuwa nashinda kanisani kumwomba Mungu. Halafu usiku naenda kupiga tukio ambalo nitaua mtu au nitamwaga damu yake. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.